Kwa sababu kisasi si juu yako, ni juu ya Bwana. Haleluya! Usiache kutenda wema, usiache kufanya wema, pamoja unalipwa mabaya, pamoja unalipwa magumu. Na ndio maana nikakupa mfano juu ya Yesu alifika nchi ya Wagerasi, alimfungua yule mtu, lakini wakasema ondoka, hatukutaki, na akaondoka. Sikiliza, unaweza ukafanya mazuri na watu wasikutake. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kwa tarajio ya kwamba watu watakukubali au watu watapenda au watu watakurudishia mema. Hapana. Haleluya. Je, ni mambo mangapi ambayo yameingia ndani yako yanatesa moyo? Yumkini ni maneno magumu ulitamkiwa, yapo ndani yanakutesa. Yumkini ni mahusiano. Tunaona vijana wengi wanateswa na mahusiano, wanateswa na mahusiano, halali hapati usingizi kisa mahusiano. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi kwamba Mungu alivyomletea Adamu bustani ya Edeni, alimletea kila kitu. Biblia inasema akaona sio vema awe peke yake. Biblia inasema akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sikiliza, si kila ubavu ni ubavu wako. Aa, kuna mbavu nyingine sio zako, zitakubana. Haleluya, zitakubana. Bwana Yesu asifiwe. Jina nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu mtu sahihi ambaye anamleta kwenye maisha yako, anamleta wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe.